Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa Mugambo TV. Ni taarifa za hivi punde ambazo kwa sasa zinagonga vyombo vya habari katika kila sehemu ya taifa la Kenya kuhusiana na kifo cha mwendazake aliyekuwa mtangazaji maarufu nchini Kenya, Leonard Mambo Mbotela. Unamtambua Leonard Mambo Mbotela kutokana na kipindi alichokuwa akikuletea katika runinga ya KBC pamoja na redio ya KBC kilichotambulikana kama Je, Huu ni Ungwana? Leonard Mambo Mbotela alianza kazi yake ya utangazaji mwaka 1966, 1966, alipopata kwa mara ya kwanza kujiunga na chumba cha utangazaji hapa nchini Kenya kikitambulikana kama The Voice of Kenya, na alipata kufanya kazi kwa muda mpaka mwaka 1982, 1982, alipojipata katika njia panda, alipopata kutekwa nyara na mwanajeshi kutokea katika kitengo cha Kenya Air Force Ezekiel Ochoka aliyempeleka na kumlazimu Leonard Mambo Mbotela kuweza kutangaza mapinduzi ya serikali ya rais mstaafu mwendazake Daniel Toroitich Arap Moi. Mambo Mbotela kwa ukakamavu alijitahidi na kuweza kutoa taarifa zile kwa Wakenya akiwaarifu kwamba serikali ya Jamhuri ya Kenya kwa wakati huo ilikuwa imegeuzwa na ilikuwa chini ya ulinzi na uongozi wa kijeshi. Ila baadaye, baada ya masaa 6, serikali iliweza kuchukuliwa tena na maafisa wa GSU na kumlazimu Leonard Mambo Mbotela haswa kutangaza tena kwamba serikali imeweza kurudi kwa mikono ya Rais Daniel Toroitich Arap Moi. Leonard Mambo Mbotela amefanya kazi ya utangazaji kwa ustadi na ukakamavu kwa miaka mingi. Ukitaka kupiga mfano kuhusiana na kazi ya utangazaji nchini Kenya, basi huwezi kulipita jina lake Mambo Mbotela. Ni jina la kupigiwa mfano haswa katika vitabu vya historia watakapoandikwa malejendari, jina lake litakuwa kileleni kwa wale ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa ustadi na ukakamavu katika tasnia ya utangazaji na uanahabari hapa nchini Kenya. Amepumzika shujaa. Mungu alitoa, Mungu ametoa. Ndivyo tunavyosema ya kwamba alitupa zawadi Mwenyezi Mungu, na kwa sasa amemchukua Leonard Mambo Mbotela. Amekuwa akiugua kwa muda Mbotela, na kuna wakati katika siasa, katika serikali ya rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta alijipata katika njia panda aliposhindwa kuweza kulipa bili yake ya hospitali ya kitita cha shilingi milioni 1, na alijitokeza Rais Uhuru Muigai Kenyatta na kuweza kumlipia bili ile ya hospitali. Mbotela kutokea wakati huo alipata kuwa akiendelea kuuguza na kupokea matibabu katika hospitali tofauti hapa nchini Kenya, lakini leo amepata kupumzika shujaa huyu akiwa na miaka 85. Nimeona ni vema tufanye video hii kutumia lugha ya Kiswahili, maana ni lugha aliyoienzi na kuweza kuidhamini sana Leonard Mambo Mbotela kwa miaka yote 55 alipopata kuhudumu na kuweza kufanya kazi kama mtangazaji wa runinga na redio za KBC hapa nchini Kenya. Mara ya mwisho Leonard Mambo Mbotela alipopata kuwa hewani ni mwaka 2022 na leo amepumzika shujaa. Ni hayo kwa sasa, tuungane katika video zetu zijazo. Hii ni The Kenyan Daily Report ama Mugambo TV.